Just a little bit.
Uko kwako.
Mm-mm. Kwako.
Right.
Okay, gotcha.
That's it. Don't go too far.
Okay.
And then let me just this way.
Okay. All right.
That's good. Wanaandikaje hapo? Tunawasikia vizuri.
Okay, that's good.
Okay, asante sana, mnatusikia vizuri. Mungu awabariki sana sana sana. Tunashukuru sana. Tunapenda tuzungumze kuhusu ndoa na ni vizuri tuweze kukumbushana vitu vya muhimu sana. Kama mama ameshaomba, tutakwenda kuanza moja kwa moja. Hivi ni vitu ambavyo ni vizuri tukumbushane, ni vizuri uweze kuvisikia, hata wewe ambaye labda unapuuzia vitu fulani, ujikumbushe.
Yes.
Asili ya mwanadamu
Mm.
inahusisha mazoea.
Mm.
Chochote mwanadamu akizoea anapunguza seriousness yake, thamani yake, chochote kile.
Thamani yake. Mm.
Hata gari jipya ukilinunua ukaapa ukasema kia nani tena, nakwambia kia nani tena, nakwambia umu kwenye gari hakuingii chochote, hamna mambo ya vyakula, hamna nini, hamna diaper za watoto, mi nakwambia hamna juice, nakwambia kia nani tena.
Juice. Mm.
Unahitaji tu kupewa muda. Baada ya muda fulani, kila mtu ana uwezo wake wa kuzoea. Baada ya muda fulani, basi tukisema tunakuja kukutembelea ile ghafla ghafla, baada ya mwaka mmoja, miaka miwili, ndio pale utakuta unaweza ukambadilisha mtoto diaper alafu ukaiacha ndani ya gari, alafu kunakuwa na hali sio nzuri sana. Kwa hiyo nature ya mwanadamu ni kuna kusahau ndani, kuna kuzoea.
Mm.
Tunakukumbusha vitu ambavyo unavijua. Na leo tunataka kuzungumzia challenges mbalimbali ambazo zinatokea kwenye ndoa, na hizo challenges kila mmoja ana uwezo kuzihandle tofauti sana.
Mm.
Hatuzishughulikii hizo challenges, hizo changamoto sawa sawa. Kila mmoja ni kwa namna yake. Kuna this one fact we have to remember as we continue.
Mm.
Huu kweli tunabidi tukumbuke tunavyoendelea. Every action has reaction.
Mm.
Lakini nikaongezea, every reaction
Mm.
is never pre-defined or pre-imagined.
Mm.
Huwezi kuimagine reaction unayokuwa nayo baada ya action kutokea.
Mm.
Kuna kitu kitendewa, huwezi kusema ukawa na uhakika utafanya nini, utapata kichaa gani, au utapata raha gani, au utapata kitu gani.
Kweli.
Unaweza ukatendewa tendo likakupa raha, ikakufanya ufanye vitu ambavyo baadaye ukikaa ukatulia unajishangaa.
Mm. Ni kweli.
Unaweza ukafanyiwa tendo baya ukareact kiasi kwamba baadaye ukitulia unajiuliza, hivi yule alikuwa ni mimi kweli?
Ni kweli.
Every action has a reaction.
Mm.
Hata mazoea ya kuizoea ndoa, kumzoea mke, kumzoea mume, unaweza ukafika ukafanya vitu halafu baadaye ukashangaa na matokeo yanaweza kutokea na namna ambavyo mwenzako anaweza akarespond kwa action uliyoifanya.
Mm. Ni kweli. Kweli kabisa.
Tuko pamoja nafikiri.
Mm.
Usiache kushare, usiache kushare. Kushare ni kwa muhimu sana, kwa sababu kwenye kushare kunatusaidia pia kuweza kuwafikia wengi.
Mm.
Sasa point number 2, kuna reaction ambazo zinatokea ambazo mtu amesababishiwa.
Mm.
Yaani unafanya kitu ambacho mwenzako hapendi, anaweza kuwa amekuonya mara ya kwanza, mara ya 7, mara ya 10, halafu unafikiri unaishi na malaika.
Mm. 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 Mm-hmm.
Hii dunia haina malaika.
Mm.
Hii dunia ina wateule.
Wateule wa miaka hii nao pia hauwezi kuwaelezea vizuri, kwa sababu tukienda tena nyuma kwenye human psychology, tukienda kwenye human psychology ukistudy human behavior, tabia za mwanadamu, hauwezi ukasema unajua kuweza kumdefine vizuri mteule. Kama mume wako au mke wako ni mteule.
Mm. Mm.
Haleluya, haleluya.
Mm.
Kama mume wako au mke wako ni mteule, bado unaweza usio na uhakika atareact kwa namna gani ukimfanyia kitu au ukimlazimishia kitu au ukimsukumizia kitu au ukiendelea kusukuma sukuma.
Mm. Mm.
Hata wanasema hivi, hata mtu mpole, hata mtu mpole ukiendelea tu kumchokoza, ukachokoza tu, ukachokoza.
Mm.
Nina binti yangu, tuna binti yetu kanisani, tuna mabinti kadhaa kanisani ambao ni wapole kwa kweli. Hata anapoongea unamwona anaongea kwa upole, na unamwona kabisa huyu hata akifanyiwa ubaya anaweza hata asifanye chochote, maskini.
Mm. Mm.
Beautiful, beautiful, wonderful women of God. Tuna wachache pale kanisani na mmojawapo ni Egidia, kama anatusikia. Ni binti ambaye ni mpole, ni mpole, lakini kile ambacho sikijui, huyu huyu ukiendelea kumchokonoa tu, unamchokoza tu, unamchokoza tu, unaweza usijue akifika mwisho atafanya maamuzi gani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima tunapoishi tuishi na huo ufahamu.
Ni kweli.
Tunapoingia kwenye ndoa, shetani anaijua hiyo principle.
Mm.
Kum underestimate shetani na uwezo wake. Mambo ya kusema shetani ni takataka, ni karatasi tu huyo. Huyo tu unamkata tu kichwa.
Mm. Mm.
Kwamba kata tu kichwa, shetani hana kazi. Shetani chali.
Mm.
Mimi ninayemjua, sijui wewe, shetani ambaye sisi tunamjua huwa hakuna aliyewahi kumkata kichwa. Labda itakuwa ni wewe na mimi ndio tunaanza sasa hivi, lakini hakuna aliyewahi kumkata kichwa.
Mm.
Kwa hiyo sasa uelewe kwamba alikwisha kuisoma ndoa tangu ilipotengenezwa ndoa ya kwanza, na akaweza kuingia kwenye ndoa ya kwanza ya Adamu na Eva, akaweka vurugu, na tangu wakati ule mpaka leo amekuwa anaziwinda ndoa vibaya sana.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ni kweli.
Tunataka kufocus kwenye challenge, changamoto za ndoa.
Mm.
La kwanza tunataka tuligusie leo ni tabia au matendo mabaya unayomfanyia mwenzako, pamoja na kukuonya na kukatalia na kukuambia mimi sipendi hivi, lakini unaendelea, ni kukupatia tahadhari ya kinachoweza kutokea. Na usipoweza kuwa na balance, Kiswahili ni balance,
Kiasi.
uwio si uwio, wanasema si uwio, uwiano eh?
Uwiano. Mm.
Kukiwa hakuna balance ya wewe kuweza kubalance mambo, unaweza ukaendelea, na kwa sababu ni labda mke wako au mume wako ni mpole, au unamuona kwamba hana uwezo, anakutegemea kwa sababu wewe ndio una kazi, yeye hana kazi, au kwa sababu wewe unajulikana kwenye community, unaaminika kwenye community, unaweza ukamfanyia chochote na bado community kakushikilia. Community kwa Kiswahili nini? Jamii. Jamii inaweza kwa sababu unakubalika kwenye jamii, jamii inaweza ikaendelea kukuamini, ikaendelea kukusikiliza wewe, ikamdharau mwenzako. Unaweza ukajikuta unaendelea kufanya vituko ambavyo usijue kwamba matokeo baadaye, reaction baadaye, unaweza usihendo kabisa.
Mm.
Cha kwanza katika vituko ambavyo watu wanafanyiwa, kuna maeneo matatu ambayo ni ya msingi sana kwenye ndoa yoyote ile.
Mm.
Matatu. Moja ni tendo la ndoa.
Mm.
Mbili ni fedha. Na tatu
Communication.
mawasiliano.
Mm.
Sex, finances Communication.
Yeah.
Hayo matatu huwa ni ya muhimu sana, lakini kuna wakati nilikuja nikaongeza la nne.
Mm.
Sasa nisiseme leo la nne, lakini nishike kwanza hayo matatu. Ukishindwa kuwa mwangalifu kwenye haya maeneo matatu,
Mm.
kuna mahali shida inaweza ikatokea ikaleta shida kubwa kwenye mahusiano yako na mwenzi wako.
Mm.
Ninaamini mke wako au mume wako akipata nafasi, kama hayuko na wewe, atakuja kuyasikiliza haya.
Mm.
Nchi hii tunayoishi, ziko ndoa nyingi sana ziko kwenye, wanasema kwenye nini, ziko ICU au ziko kwenye jeki, zimeinuliwa kwenye jeki, matairi yametoka, zinatengenezwa, au si tutumie njia gani?
I see you.
Ndoa ziko kwenye, na unaweza ukaandika hapo kidogo kama unasikia neno jingine zuri. Ndoa iko mahali mahali pa very fragile.
Mm.
Basi unaelewa, very fragile. Kuna ndoa nyingi sana kwa sababu eneo unaloishi, mahali unapoishi,
Mm.
kanisa unalosali lina mchango wake kwenye kukuelimisha na kukutoa kwenye mambo ya kizamani.
Mm.
Ukifika nchi hii utakuta kuna maendeleo makubwa ambayo kule kwetu tulikotoka huwa hakuna mtu anayajali sana. Unaweza kuwa unapiga mke, hakuna anayejali sana, unapiga mke. Naona siku hizi kidogo ni tofauti. Nilikuwa naongea na mtu mmoja akawa ananielezea namna ambavyo alikuwa mahakamani na mwenzi wake kwa sababu ya mambo yalikuwa yanajitokeza. Ikafika mahali fulani huyu mama ambaye alikuwa mpole, halafu maskini wazazi wake walifariki, kwa hiyo kanaishi kayatima, kamekuwa kanamwangalia mume, mume naye akajisahau, akawa anakatesa kiaina fulani. Ikafika mahali fulani akachoka yule binti. Nachotaka kusema katika nchi hii, kama wewe uko nchi hii na una ndoa unanisikiliza, naomba utusikilize vizuri. Naomba utusikilize vizuri. Nchi hii mambo yanakuwa yanabadilika sana. Wale wakina mama ambao kuja nchi hii unajikuta unakuwa nyumbani kuwalinda watoto, baba anakwenda kazini, alafu baba anapata pesa, alafu baba anakuwa na gari la kwanza, gari la pili, anafahamika huko mtaani, anafahamika huku. Baba anaweza akajisahau akaendelea kuendekeza tabia za kule tulikotoka, asijue ya kwamba hata kama unakaa nyumbani lakini una simu, una TV, unaongea, unajua watu. Kuna vitu ukiendekeza matokeo yake ni mabaya sana.
Mm.
Niende kwenye neno jingine, mambo ya fedha.
Mm.
Nimezungumzia kuhusu kupigwa au kuonewa, kufanyiwa ubaya. Kuna ukatili unafanyika katika ulimwengu, kuna ukatili unafanyika kwenye ndoa jamani, unaweza usiamini.
Mm.
Wengine wanakuwa na ukatili huku anabeba Biblia. Mwingine anakuwa na ukatili habebi Biblia. Mwingine anakuwa na ukatili lakini anakwenda kanisani. Kuna ukatili watu wanafanyiwa ni vile hawasemi.
Mm.
Tukiwa tuna uwezo wa kutembelea kila ndoa na kuweza kuingia na kuuliza na kupeleleza, unaweza ukachanganyikiwa.
Mm.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ndoa inapokuwa haina afya, hata kiroho kunakuwa na matatizo. Na wengine katika ndoa, ndoa ikisumbua, anakimbilia Mungu.
Mm.
Anamkimbilia Mungu, maanake Mungu ndiye anabakia kuwa msaada wake.
Mm.
Hebu nimwache mama apate kusema maneno machache ambayo yanakaa hapo kwenye tabia ambazo zinaweza zikamfanya mwenzi wako akareact, ukachanganyikiwa, usijue ya kwamba umeenda muda mrefu unafanya vitu anakukataza. Karibu mama.
Amen. Amen. Asante Baba. Bwana asifiwe sana watu wa Mungu.
Amen.
Amen. Mi naomba niwachukue niwapeleke kwenye chanzo.
Chanzo.
Pastor ameongelea matokeo, hajagusa chanzo, akiamini kwamba kila mmoja anajua chanzo, lakini chanzo, Biblia inasema hiki ni kizazi kisichoshika maagano.
Jesus.
This is a generation ambayo haishiki maagano.
My God.
Na kwa sababu hatushiki maagano, ndoa ni agano. Na kushika maagano au kutunza, kujua thamani ya ndoa kunatoka way back from the Bible, lakini inakuja kwenye familia zetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna vitu tunavifanya kwa sababu tuna copy kwa wazazi wetu, na kuna vitu tunavifanya kwa sababu ni influence ya shetani mwenyewe. Alafu kuna vitu tunavifanya kutokana na utashi wetu sisi wenyewe.
Jesus.
Ndoa na iheshimiwe na watu wote, Mungu anasema.
Kabisa.
Na tunapoiangalia ndoa, ndoa sio kitu kidogo.
Come on.
Ndoa imefanya watu wengine wamejiua.
Come on.
Ndoa inaweza kukufanya ukaenda motoni, usiingie mbinguni. Hata kama unashinda kanisani, ndoa ni kitu hatari sana.
Jesus.
Kwa nini?
My God.
Ndoa ni covenant. Mungu anaongea kuhusu mke wa ujana wako au mke wa ujana wako, mume wa ujana wako.
Jesus.
Ana makusudi ya kufanya vile au ya kusema vile, kwa sababu anajua kwamba amekuleta duniani kuna kusudi. Hauishi kiolela, hukuja duniani kuzurura. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye utajihuku naye na kumuita ni mume wako, huyo mtu ana uwezo wa kukukosesha kuto kufanya kufikia your destiny, au ana uwezo wa kufanya ukafa premature, usiweze kufulfill the plan ya Mungu kwenye maisha yako.
Jesus. My God.
Listen to me very careful, kwa sababu ni generation isiyoshika maagano. Pastor Donis, tunaenda mahakamani, tunaapa, tunaweka mikono kwenye Biblia, lakini bado tunadanganya.
Hey!
Unajua kwa nini? Kwa sababu hatujui madhara ya kuweka agano alafu kalivunja.
Na kulivunja. Jesus.
Hatujui madhara. Hatujui kama kuna watu wengine wamekuwa vichaa kwa sababu wazazi wao walifanyaga maagano alafu wakayavunja, alafu wazazi hawakudhurika, lakini watoto wakawa wenda wazimu.
Jesus. Mungu wangu.
Hatujui, hatuelezwi jinsi ambayo is very serious. Ukawa na agano na mtu alafu ukalivunja, alafu kafikiri ukachopoka tu utaondoka.
Hey!
Kwa nini huwa tunafanyia deliverance vijana wanapokuwa wamelala na wanawake fulani au wanaume fulani? Anasema toka nimelala na huyu mwanaume hajanioa, lakini ndoto zangu zote zimebadilika, naota ndoto zinatisha.
Ha.
Kwa nini? Mnapokuwa katika mapendo, ulimwengu wa roho, mnaingia katika ulimwengu wa roho pamoja. Ni tendo ambalo linaonekana dogo sana, lakini lina mambo mazito. Mnapo join together in marriage, vitu vya huyu vinaingia kwa huyu na vitu vya huyu vinaingia kwa huyu.
Jesus.
Kwa maana nyingine, mikosi ya huyu inaingia kwa huyu na mikosi ya huyu inaingia kwa huyu.
Jesus.
Magonjwa ya huyu yanaingia kwa huyu, lakini magonjwa yatajidhihirisha through watoto wenu.
Hey!
Kwa hiyo ukienda hospitali unaulizwa kwamba
Historia.
hebu tupe historia yako. Mimi babu yangu alikufa kwa hivi.
Alikufa kwa hivi. Alikuwa na ugonjwa huu.
Aha. Alikuwa aha. Basi inawezekana wewe tayari mmechanganya damu, kwa hiyo watoto wanaendeleza kile ambacho mnacho.
Ha! Jesus.
Bwana asifiwe sana. Sasa tukirudi kwenye kuvunja maagano, tunatakiwa maindi zetu tufundishwe upya nini maana ya maagano, ili tuweze kujua viapo manake nini.
Jesus.
Biblia inasema kwamba ukiapa kitu mbele za Mungu, yani ukiwa wewe na Mungu, naamini mnajua tofauti ya maombi. Kuna maombi ya kutubu, maombi ya toba, maombi ya maagano, kuna maombi ya kuweka nadhiri.
My God.
Covenant ni kama nadhiri. Kuna aina mbalimbali za maombi.
Jesus.
Tatizo lililopo juu ya dunia sasa hivi Katika ndoa zetu watu hawashiki maagano.
Yesu tusaidie.
Maagano sio kitu kizito. Ndio maana unaweza ukawa na rafiki, mnapendana, mnaambiana vitu kwa kusaidiana, siku moja akatoka akavieleza vitu vyako ili akumalize, lakini yeye anafikiri anakumaliza bila kujua anajimaliza mwenyewe. Kwa sababu wenye akili tunajiuliza, alikwambia wewe hayo, wewe ulimwambia nini? Kwa sababu haiwezekani kwamba mmoja awe anaongea tu afu mwingine amekaa kimya, haiwezekani. Lakini nataka kusema ni kwamba kwa nini nasema kwamba we are not the people ambao we keep covenants.
Covenant.
Kumfuata Mungu kwetu na kumwogopa Mungu kwetu hakuna usahihi.
Jesus.
Tumekuwa ni watu ambao tunaelezwa habari za Mungu, hatuendi tuka search
Kutafuta sisi wenyewe.
kutafuta Mungu ni sisi wenyewe. Hauwezi, Pastor Donis, kuwa daktari mzuri kwa kustudy tu, alafu uendi kufanya practice hospitali.
Practice. Kweli kabisa.
Mtoto wangu anachukua anasomea udaktari wa brain, akawa anatuambia jinsi ambavyo brain iko very fragile.
Nasomea udaktari. Ubongo.
Ubongo wa mwanadamu uko kama uji. Nisikilize kwa makini sana. Ubongo wa mwanadamu uko kama uji. Ubongo ndio una drive the whole body. Ubongo ndio unaendesha mwili wako wote, kwenye mawasiliano, kwenye kuthink, kwenye kila kitu, kwenye kutaka kufanya kitu.
Kwenye mawasiliano. Ndio.
Ukitaka kunyosha mkono hivi lazima signals ziende kwenye brain.
Ndio.
Brain is everything. Kwa hiyo ukipata ajali, hata kama mwili wako wote uko vizuri, lakini kama your brain is damaged, wanasema umefariki, kwa sababu there's no way you will be able to function. Kwa hiyo mtoto wetu akawa ameenda kwenye surgery ya brain, akatuambia jinsi ambavyo brain ya mwanadamu iko kama uji.
Kabisa ya.
Akasema kwamba Mungu ni Mungu mkubwa sana mama. Hata watu ambao hawaamini kama kuna Mungu sio wa shida gani.
Jesus.
Anasema kwa sababu unaona ili fuvu la kichwa. Mtoto wetu anatuambia unaona ili fuvu la kichwa tulilonalo lilivyokuwa gumu. Anasema mama, Mungu amefanya iwe ngumu kwa sababu ubongo uko kama uji, ni mlaini sana.
Ni mlaini sana.
Hata unapokuwa unafanya surgery ya ubongo,
Ukifanya upasuaji wa ubongo.
ukifanya upasuaji wa ubongo, kwanza mikono yako haitakiwi kuwa mtu mwenye mikono yote inakuwa na shake even little bit,
Kwa hiyo binti yetu anatueleza vitu vyote hivyo, na alipotushangaza pia ni kwamba hata madaktari wanaosomea ubongo katika vitu ambavyo wanapimwa ni uwezo wa kushika vifaa vya upasuaji bila kutetemeka.
bila kutikisika, bila kutetemeka.
Kwa hiyo siku ya kwanza wakiona tu unatetemeka hivi, wanakuambia kwamba wewe hutaweza hii kazi, na hiyo kozi wanakuambia huwezi kuendelea nayo, kwa sababu ubongo ni mlaini sana kama anavyozungumza mama. Go ahead, mama.
Yes, kama uji, unaona ule uji unavyokuwa. Anasema hata mnapokuwa mnafanya surgery ya ubongo, kingine pastor anasema hamuongei, kwa sababu hautakiwi kuongea alafu mate yako yakawa na any kind of germs.
Germs.
Kwa hiyo ukiongea germs zinaweza zikaenda kuruka kwenye ubongo wa mwanadamu, wadudu wa mdomoni.
Germs ni wadudu ambao wanakuwepo mdomoni ambao watu wengi, kila mtu anakuwa nao.
Kwa hiyo wanapokuwa wanafanya operation ya ubongo, madaktari hawaongei. Na madaktari wanaofanya operation ya ubongo wana mouthwash, dawa ya kusafisha mdomo ya tofauti.
Ha.
Hiyo dawa haitumiki na watu wa kawaida, inatumika na madaktari wanaofanya operation ya ubongo.
Jesus. My God.
In case akiongea kusiwepo na any germ ambayo inaweza ikaruka ikaenda kwenye ubongo.
Kabisa.
Lakini pia mnapokuwa mnafanya surgery ya ubongo, hautakiwi kukosea, hautakiwi kusema oops, nimekosea. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa unashona, una make sure Unashona exactly, kwa sababu anything itakosewa, yule mtu akimaliza kufanya ile surgery, he will never be normal, hata kuwa normal tena.
Jesus.
Kwa hiyo ndio maana unaona hata salary ya madaktari wa ubongo katika nchi hii wanalipwa juu sana. Kwa nini? Kwa sababu wako kazi yao inawafanya wawe very attentive, alafu inachukua miaka mingi kumaliza shule. Na nataka kusema ni kwamba kwa sababu daktari wa ubongo anajua sensitivity ya ubongo, na sisi madaktari huku ukikosea unawekwa ndani. Hauwezi kusema kwamba unajua nilikosea, hauwezi kumsingizia mwingine kama nchi zingine. Unafanya surgery mtu anakufa, wana review ulifanya nini, kosa gani ulifanya. Kama wanaona kuna uzembe, unaweza ukaenda jela au ukanyang'anywa license yako.
Kuna uzembe kabisa.
Kwa hiyo perspective, uelewa wa daktari wa Ulaya na uelewa wa daktari Afrika ni watu wawili tofauti.
Ha.
Kwa sababu huyu mwingine anaweza akacheza cheza na ubongo wa mtu. Huyu mwingine anajua hapa nikifanya mchezo I'll end up in jail.
Mungu wangu.
Kwa hiyo tunapokuwa na covenant, tunapoangalia covenant, we have a different perspective. Kama mimi leo nimefanya covenant na Pastor Donis, and I know the power of covenant. Lakini babangu na mamangu pamoja na kuninecha walifanya vitu ambavyo waliharibu covenant yao. Ile ni spirit ambayo inaweza ikanihanti mimi mume wangu akinikosea. Kuna another spirit nakwambia, unaweza kuachana naye tu huyo. Kwa nini? Kwa sababu tayari umeona kuna mtu alifanya hivyo. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba kushika maagano ni kitu cha muhimu sana. Mungu hawezi kwanza kukutumia kama wewe ni mtu ambaye huwezi kushika maagano naye.
Neno la msingi sana hilo.
Kabla Mungu hajakutumia wewe, anatafuta your loyalty to him. Kabla Mungu hajakuwekea heavy anointing, anatafuta your loyalty to him.
My God. Loyalty.
Na mara nyingi Mungu anakosa loyalty yetu. Kwa nini? Kwa sababu we want God to do the thing that we want him to do. Once Mungu akifanya maamuzi ya vile ambavyo Mungu anataka, hatuwezi kuwa loyal kwa Mungu.
Akili zinaenda kwingine.
Kwa hiyo Mungu anatafuta uloyalty wetu kwake.
Mungu atusaidie sana.
Ndoa zetu leo zinapata shida kwa sababu hatujui uzito wa covenant. Hatujui uzito wa covenant. You want to pick from there?
Nitaongezea hapo mama ambapo ameishia. Kwa hiyo covenant au Kiswahili ni nini sasa covenant?
Maagano.
Maagano. Agano la ndoa. Siku hizi na kizazi cha leo, sijui akili ziko juu juu sana, sijui ni bangi, sijui ni nini.
Nafikiri I hear something.
Yeah.
Thank you Lord Jesus. Kuna mapepo maalumu yamemwagwa.
Exactly.
Namsikia Bwana anasema ili kushughulikia maagano ya kimungu. Thank you.
Unasikia hiyo?
Kuna mapepo maalumu yamemwagwa duniani ili kushughulikia maagano ya kimungu.
Jesus. Mungu wetu mwema.
Maagano ya kimungu yaliyo ndani ya ndoa zetu, maagano ya kimungu yaliyo kati ya sisi na Mungu mwenyewe, kwa sababu yeye shetani anashughulika ili watu wasimwabudu Mungu katika roho na kweli.
My Jesus.
Na pia shetani anashughulika ili kufanya husband and wife wasikae pale walipo. Na anaweza akafanya hivyo ili msimtumikie Mungu.
Jesus.
Anajua jinsi ambavyo mmeitwa. Anajua jinsi ambavyo mmejicommit kwa Mungu. Kwa hiyo anajua nikiingiza kwa namna yoyote hali ya kuharibu covenant yao, kwa sababu covenant, Pastor Donis, haiharibiwi tu na uzinzi. Covenant inaweza pia ikaharibiwa na tamaa za mmoja wenu. Covenant sio tu kwamba uzinzi umeingia kwenye ndoa, sio uzinzi tu ambao unaharibu ndoa. Uaminifu, kutokuwa mwaminifu katika eneo lolote, lakini shetani akiwa ameingia anaweza akafanya vitu vya ajabu sana. Mke wako akaanza kuwa na mawazo mengine, au mke wako anaweza akaja akasema mimi sitaki kumtumikia Mungu tena.
Jesus.
Hajavunja straight covenant na wewe, lakini analiharibu covenant ambalo nyinyi kama marriage mna covenant na Mungu.
Na my Jesus.
Yani I don't know how to explain to you.
My Jesus.
Mimi na Pastor Donis tumejoin kama husband and wife, so we have covenant with each other.
Ndio.
Lakini you have a covenant with God and I have a covenant with God. The covenant that we have with God is above every covenant.
My God.
Bwana asifiwe sana. Kuna andiko nimelisahau liko wapi, linasema kwamba kabla ukiwa mmeoana, kabla hujamwekea Mungu covenant, mwambie mumeo kwanza
Ili muelewane.
ili muelewane,
Mungu wetu tusaidie.
and then mwambie Mungu.
Mungu wetu tusaidie.
Anyway, lakini the power of covenant, Pastor Donis, Biblia inasema kwamba uzima umefichwa kwenye damu,
Ndio. Ndio.
na tunaona covenant ina involve damu. Ajabu sana.
Jesus.
Yesu akafa ili damu yake ifanye upatanisho na sisi.
Ndio.
Mwanamke na mwanaume wakilala kwa siku ya kwanza, kunakuwa na damu somewhere. Covenant. Watu wa zamani walikuwa ili waweze kuwa na covenant, au wanajichanja wanaweka damu, au wanachinja mnyama.
Ndio.
Uzima uko ndani ya damu. Kwa hiyo walijua uzito wa covenant na wakajua kwamba ukivunja covenant hivi ndivyo vitu ambavyo vinaweza vikafanya nini, vikatokea.
Vikatokea.
Na ukitaka kujua kama hatuna picha nzuri ya covenant, Pastor Donis, wanaoabudu miungu na mizimu wanajua athari za covenant. Msipotii mlichowekeana covenant na mizimu, mtu anakufa, mtoto anafariki, mke anafariki, biashara inakufa, kwa sababu kila Afrika familia zetu zinakuwa na mizimu mizimu.
Ndio.
Kwa hiyo kuna kipindi mnaweza mkasense kabisa, jamani kuna mtu atakufa, jamani kuna mtu atakufa.
Jesus.
Watu wanakusanyana, wanaenda kijijini wakashughulikia covenant waliiweka.
Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Jesus. Hallelujah.
Lakini kwa sababu kwa namna moja au nyingine inapokuja kwenye ndoa, shetani anatu desensitize kuona kwamba ndoa ikishughulikiwa na yule mwovu, ukitaka kumtumikia Mungu kuna vitu unapigana navyo.
My Jesus. Ndio.
Kwa hiyo tunachotaka kusema haswa, tumeenda kwenye kona mbalimbali, tunachotaka kusema haswa ni kwamba kizazi cha sasa hivi tunatakiwa kuangalia upya the way tunavyoangalia covenant, kwa sababu covenant ukivunja inaleta curses nyingi sana.
Muhimu sana.
Many of us we are cursed without us knowing,
Jesus.
kwa sababu generation zetu zilivunja covenants. Kwa hiyo tuna go through tough things without us knowing.
My God, my God.
Okay, ngoja nikuache uendelee sasa.
Mungu atusaidie sana watu wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo reaction huwa hatuwezi kuipima. Na kitu kingine, action ikifanyika, every action has reaction. When an action happens, tendo likitendwa kwa mtu, ukimtendea ubaya mume au mke, kutegemeana na ukubwa au seriousness ya ubaya, expect, tegemea reaction. Na reaction zinatofautiana. Mtu akichomwa na mwiba, yani mwiba huo huo ukimchoma Pastor Nnunu, unapomchoma tu kelele atakazopiga ni tofauti na mwiba huo huo ukinichoma mimi na mwiba huo huo ukikuchoma wewe. We react differently.
Kutokana na experience zetu, mwingine anaweza kuhandle pain anaweza kuhandle pain mbali sana, mwingine hawezi kuhandle that pain. Kwa hiyo tunatofautiana kwenye kuhandle pain. Pastor, I feel very strongly tuongelee kuhusu communication.
La, tutaenda huko nimalizie hii point ya reaction alafu tuende kwenye hiyo.
Okay.
Kwa hiyo kwenye kureact hapo, kwa sababu tunatofautiana, utakuta huyo uliye naye mara nyingi unaweza usijue uwezo wake wa kureact kwenye action unayomfanyia au kwenye kitu unachomfanyia.
Ndio.
Na ndani ya ndoa kuna shida ambazo mazoea yanaweza kukufanya ukamuona mwenzako ni mbumbumbu, ni mjinga, au ukamuona mwenzako hatafanya chochote, ukamfanyia kituko ukasema nitamdanganya, nitampoza tu hapa, nitamwambia, nitamletea kitu, nitamletea zawadi.
Kweli.
Unaweza ukaenda kulala na mwanamke mwingine au ukaenda kulala na mwanamume mwingine, ukajua utakuja kumpoza mwenzako kwa namna gani. Usijue ya kwamba pia labda katika kwenda kufanya kitu hiko utakwenda kufanya, lakini mambo hayataenda vile ambavyo unategemea. Zote hizo ni mbinu na njama za shetani kwenye ndoa zetu. Changamoto zingine, shetani anatusoma tabia zetu, halafu anapitia kwenye tabia zetu. Mwingine anapenda sana vitu fulani, anapitia kwenye vitu ambavyo anavipenda huyo mtu.
Kweli, ni kweli kabisa. Navipenda. Kweli kabisa.
Na hakuna kitu kigumu kama kuiona hatari ili ndani ya kitu unachokipenda.
Mara nyingi huioni.
Mara nyingi huioni.
Unakuwa blind. Inakublind.
Ni hatari sana, watu wa Mungu. Hizi ni changamoto ambazo ndoa zetu zinapitia, na kama Mungu hapewi nafasi ya mbele, ninakwambia mahali fulani gari itatoboka matairi, ndoa itatoboka matairi, itashindwa kwenda mbele, itasimama.
Blinded. Ndio.
Na ikisimama inabidi wapatikane wataalamu wa kuweza kuyatengeneza matairi. Wakikosekana, mimi nakwambia haiwezi kuendelea mbele. Lazima tuweke umakini kwenye vitu ambavyo vinaweza vikaleta shida kwenye ndoa zetu. Kinachosumbua sana ni pale ambapo wewe uko makini na ndoa yako, mwenzako hayuko makini na ndoa yako. Wewe uko makini na vitu fulani, unajilinda na vitu fulani, mwenzako hajilindi na vitu fulani. Wewe uko mwaminifu kwenye pesa, mwenzako hayuko mwaminifu kwenye pesa. Wewe uko mwaminifu kwenye mawasiliano, unajilinda sana nani unaongea naye, nani huongee naye. Mwenzako anaongea na kila mmoja. Wewe uko mwangalifu nani unamwambia nini, nini unasema, nini husemi. Mwenzako anaweza kuwa analopoka lopoka tu.
Hatari sana. Au mwenzako hakuna kitu hatari katika ndoa kama, unajua mwanadamu lazima aventi. Yaani mwanadamu huwezi ukamfanya asiongee. Hata yule ambaye unamwona haongei, ana mtu anamwambia vitu.
Ha.
Yaani mwanadamu alivyoumbwa ni kinaingia kinatoka.
Sikiliza kwa makini.
Haiwezekani kiwe kinaingia kitoka. Hata chakula huwa kinaingia kinatoka somewhere. Yaani haiwezekani. Mwanadamu ameumbwa. Mwanadamu ameumbwa lazima venti.
Sikiliza kwa makini venting.
Lazima.
Sikiliza kwa makini, kufika mahali fulani unajaa, unajaa, huwezi tena kuendelea kushikilia.
Ndio.
Ndio venting inakuwa hivyo. Vinajaa, unafanyiwa kitu, unafanya kitu, vinajaa, huwezi kushikilia, unatafuta mahali pa kupumulia. Pale unapoona kupumua, kusema vitu, unakuwa na vent.
Pale unapokuwa unasema vitu una venti. Sasa husband and wife wanaweza wakawa ni watu ambao ni marafiki sana.
Yeah.
Ya, wanaishi vizuri sana. Lakini mkiongea vitu, kuna vitu havipaswi kuambiwa mtu mwingine.
Mm-hmm.
Mmoja wenu ana venti kwa mtu ambaye sio mwaminifu.
Shida hiyo.
Kwa hiyo unashangaa vitu ambavyo mnafanya na mume wako, mbona wale wanavijua?
Shida hiyo.
Kumbe kuna mtu ambaye mnamwamini sana ambaye sura yake haifanani na moyo.
Sura haifanani na moyo.
Hapa ni mwaminifu, hapa ni hatari.
Sio sura tu Nnunu. Hata mdomo, maneno ya mdomo wake hayafanani na moyo wake. Tena jamani, kitu ambacho tumenyimwa kukijua ni moyo wa mwanadamu.
Hey, sasa hapo sasa. Yaani hapa ninaweza sasa nikaweka kigoda.
Hey, moyo wa mwanadamu.
Bakongomani basi naweza nikaweka kigoda pale nikaikala. Nikaweza kuelezea mavitu vyenyewe, mtajiuliza amevipata wapi huyu?
Jesus. Jesus. My God.
Wandugu, niwaelezeni. Pale penye muna venti ndo pale kunakuwa na Shetani ameikala chini, yuko anasikiliza habari zako azipeleke fasi fulani.
Jesus.
Nasikia. Kwa hiyo unapoventi, be very careful.
Sasa sehemu ya kwanza, lazima utegemee wewe baba. Nisikilize wewe mama, hii video ikifika hapa sasa inabidi uwe umesogea sogea karibu na mume wako ili umwashie hapa asikilize. Wewe baba, wewe baba, wewe baba, wewe baba ambaye una muda mdogo sana wa kukaa nyumbani, masaa mengi unakuwa huko. Ukitoka kazini umekwenda kwa fulani, ukitoka kwa fulani umekwenda huku. Muda wa kukaa nyumbani na mke wako na watoto ni mdogo sana. Au ukifika nyumbani umechoka wakati wote, ni kulala tu, hauna muda. Halafu vituko vyako vinamsumbua mwaka wa 5, unaendelea tuna vituko, unaendelea na vituko. Usijue ya kwamba vituko vinaweza kuleta shida kubwa sana. Kwa hiyo huyo mama huyo, vitu unavyomfanyia vinajaa moyo, vinajaa moyo. Asili ya mwanadamu yeyote yule, asili ya mwanadamu yeyote yule, vitu vikijaa moyoni lazima aseme. Hata umfinye vipi, utamfinya mara ya kwanza, utamfinya mara ya pili, utamdanganya mara ya tatu, utamuhonga mara ya nne, utampa hiki mke wako unaficha asiseme mambo kwao, unaficha, unampa hiki, unamfanyia hiki, lakini kuna vitabia vyako vinamtesa sana. Ninakwambia siku moja anaweza asiseme kwao, atamwambia mtu atakayevipeleka kwao. Kwa hiyo lazima tujue kwamba mambo yakienda mbali sana, mtu akajaa moyo, moyo ukafurika.
Tendency ya kuharibu vitu,
Halafu kwenye kufurika kuna tofautiana, kuna kule moyo umejaa afu na machungu. Yesu wangu,
Alafu unashangaa unasema, yani nilivyokuwa nimemuoa au tumeoana, alikuwa anampenda Mungu kweli, alikuwa anashinda kanisani, alikuwa anaomba.
ha! Ha!
Hapana, wewe ndio umemfanya amekuwa baridi.
Yesu wangu.
Kwa nini? Kwa sababu kila mtu, wanadamu tuko hivi, tunapooana kila mtu anatoka na vitu kwao.
Kwanza kabisa jamani, tunaomba ushare, tunaomba ushare, tunaomba sana ushare.
Okay.
Tunaomba ushare kwenye Facebook yako, share kwenye magrupu yako, share kwenye nyie mna magroups, you have groups, mna magroups mengi, mna magrupu mengi jamani. Hebu share kwenye group, watumie marafiki zako hii video, watumie. Haya mafundisho ni ya muhimu sana, na hapa tulipofika ni pa muhimu sana. Lazima watu wajue kwamba swala la kuventi, swala la kufurika moyo na unashindwa kuvishikilia, unatafuta mahali pa kuvisema, ni asili ya mwanadamu yoyote, hata anayenena kwa lugha. Hata anayenena kwa lugha. Kuna ukomavu wa hali ya juu sana inabidi mtu aufikie kuto kuventi popote isipokuwa una venti kwa Mungu.
Kwa Mungu. Ukifikia hapo, umeshinda, umefanikiwa.
Umefanikiwa.
Kwa
Ukijaa moyo ukafika mahali umepevuka, umematua.
sababu shida ya venting, let me tell you people of God, shida ya venting inategemeana umeventi kwa nani.
Jesus.
I will explain to you so uweze kuelewa kwamba unaweza ukaventi na huyo utakaye venti kwako akakuharibu kabisa.
Kabisa.
Unajua when you read the book of Job, Ayubu, Baba Doni, hata Ayubu angeventi kwa watu wasingemwelewa.
Kabisa.
Kwa sababu Mungu kule alikuwa anajipiga kifua, anamwambia shetani, ushaona mtoto wangu wewe? Haujamuona mtoto wangu. Mwa dunia nzima yote hakuna saa yule. Amshangaze.
Jesus.
Ayubu. Baada ya kujivunia Ayubu, akajitamba kwa shetani kwamba hakuna mtu kama Ayubu.
Jesus.
Mwenye kutembea kwa ukamilifu.
Jesus.
Mwenyewe anatubu dhambi hajafanyaga.
Jesus.
Anatubu dhambi za watoto wake ambazo watoto hawajafanya.
Come on.
Kwa Mungu alijitapa. Inaonekana kwamba Ayubu alikuwa very wise. Marafiki zake waliposikia Ayubu anapata yale matatizo, wakaanza kuja kutoka sehemu mbalimbali. Wakakaa na Ayubu pale, na marafiki zake almost wote Hawakuelewa kitu ambacho Mungu alikuwa anafanya. Walikuwa wanajiuliza, huyu amefanya dhambi gani mpaka Mungu anamwadhibu namna hii? Huyu kuna kitu atakuwa amemkosea Mungu huyu, ndio maana Mungu anamwadhibu. Lakini kumbe kule Mungu hajitapa. Hakuna mtu kama Ayubu. Mnanisikia ndugu zangu? Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza ukavent, lakini ukavent kwa mtu wrong ambaye ataigeuza habari yako, alafu mambo yakirudi tena kwenye ndoa yako, kama umevent kuhusu mume wako, umevent kuhusu mke wako, yakabomoa zaidi. Kwa hiyo hata katika kuventi ni vizuri umuombe Mungu akusaidie ni wapi uventi. Amen. Ngoja niongelee kitu kingine, pastor anakuja. Tunapokuwa tunaoana, kila mtu anatoka kwake, kwao na tabia zake. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na tabia zake na kila mtu amereiziwa kwenye familia ya kikwao. Kwa hiyo kuna maana nyingine, kuna mwingine anaweza kuwa amekwenda kwenye ndoa anamcha Mungu sana, hawezi kulala bila kuomba. Huyu mwingine kabla ya kuomba na familia walikuwa wanaangalia movie. Kwa hiyo anamshangaa, wewe kwani lazima uombe? Situangalie tu movie movie hapa, baadaye twende tukalale. Tayari hapo unaweza ukaona tofauti. Lakini kinachosaidia ni kufundishana kwamba Mungu ni priority, na uelevu wa mwenzio ndio mtasaidia kwenda mbele. Tunapokuwa tunaoana, kila mtu anakuja na knowledge ya kivyake na wisdom ya kivyake. Tunapokuwa tunaoana, kila mtu ana past experiences. Mwanaume anaweza kuwa na past experience mbaya kuhusu wanawake, alafu mwanamke hana experience yoyote. Hawa watu wawili wakioana, huyu mwanaume atakuwa kila anachofanya huyu mwanamke anakuwa suspicious, yani mtu ambaye ana mawazo mawazo tu, yani ambayo sio sawa, kwa sababu yeye kwenye mahusiano yake mwanzoni mwanaume alipitia mambo magumu kuhusu mwanamke. Labda alimpata mwanamke ambaye alikuwa anamchiti, na huyu mwanamke amempata huyu mwanaume hajawahi kuwa na mwanaume ambaye anamchiti. Kwa hiyo kitu kinachokuja ni kwamba huyu mwanaume ambaye amempata huyu mwanamke ambaye she's not a cheater atakuwa na mihisi vitu ambavyo sivyo. Kwa nini? Kwa sababu yule mpenzi wake wa kwanza, na I'm not talking about ulioa ukaacha, I'm not talking about divorce here. I'm talking about a person ambaye ulikuwa naye kama mchumba lakini alikuwa anakuchiti. Kwa hiyo ukimpata mwingine, labda mkaachana, ukampata mwingine, unakuwa ni mtu ambaye unamchunguza kupita kiasi. Yeye anashangaa, huyu kwa nini ananichunguza sana? Mbona mimi nampenda? Hivyo vitu mimi siwezi kufanya. Kwa hiyo hizo past experiences ambazo tunaingia nazo kwenye ndoa na zenyewe zina damage yake. Ina kadamage kake kwenye ndoa yenu, msikio kafanyia kazi. Kitu kingine kinachoweza kusumbua mkija pamoja kama husband and wife ni self images. Mume wako ana image gani about himself, na mke ana image gani about herself? Naweza nikatoa mfano huu. Kwa mfano, I remember, nitatoa mfano wa mama na babangu, na mama alinipa ushuhuda. Kwa hiyo inawezekana hata anaweza kuwa anaangalia. Alikuwa anasema kwamba walipotaka kujenga nyumba, baba alikuwa anasema kwamba tujenge tu nyumba ya kawaida. Mama alikuwa anasema tujenge tu nyumba ya kawaida. Baba alikuwa anasema kwa nini tujenge nyumba ya kawaida? Tujenge tu nyumba kubwa nzuri, ambayo nyumba kubwa nzuri. Mama akawa anamwambia utapata wapi hizo hela? Baba akamwambia, oh, kwa hiyo una hela za nyumba ndogo. Okay, give me that money kama unayo. Kama una hela ya nyumba ndogo, nionyeshe hiyo hela iko wapi. Mama akasema hapana, sina, lakini tunatumia imani. Akamwambia, oh, kama tunatumia imani, kwa nini tusitumie imani kwenye nyumba kubwa? Unaona the two perspectives. Kwa hiyo baadaye mama akalin kwa baba, wakaweza kujenga nyumba nzuri na kubwa, lakini kwa kutumia faith ya mume wake. Amen. Na kabla hata hawajamaliza kuijenga ile nyumba, mume wake akafariki.
Lakini mama anasema nikaweza kuimaliza kujenga ile nyumba. Kwa nini? Kwa sababu niliweza kuchukua faith ya mume wangu. Kwa hiyo images, self images ambazo tunazo tunapokuwa tunaoana lazima tuzishughulikie na tutiane moyo ili tuwe na hizo self image nzuri. Alafu tunapokuwa tunaoana tunatofautiana kwenye sense of humor, huruma. Huruma tunatofautiana. Mwingine ametoka kwenye nyumba ambayo ni makatili, mwingine ametoka kwenye nyumba ambayo they are very cool, very cool, hakuna ukatili. Mtu akipiga tu simu kidogo anaenda kusaidiwa. I raise my kids like that. Anyone akiwa na shida ni shida yako wewe. I have 4 kids. Mtoto wa kwanza akiwa na shida ni shida ya everybody. Don't say kwamba Mungu atamsaidia atatoka. No, we have to do something tumsaidie yule mmoja. Sasa kuna familia zingine they don't love one another. Kwa hiyo mmoja akipata shida wengine wanakuwa wanamsengenya. Hey, tuliona yatampata tu yale. Yatampata, shauri yake atajua mwenyewe. Watakuja kukusaidia ukiwa unakaribia kufa. That is a very bad image. Ni tabia ambayo ni mbaya sana. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo aliyokuwa amekuwa raised like that, akija kuoana na mwenzie, you can see that sense of humor inampa shida. Kale ka ubinadamu kanampa shida. Kwa hiyo huyo mwanaume kama ameraiziwa hivyo, anaweza akamtesa mke wake katika maeneo fulani fulani, kwa sababu yeye haoni kwamba mwanamke ni chombo dhaifu.
Jesus.
Nimewahi kusikia, kuna watu fulani tuliongea nao kwamba mtu na mke wake, mke akipata shida yoyote, mwanaume kama hayupo anamwambia mimi nitachelewa kurudi kazini, kwa nini usiwapigie watu wengine wakaja kukusaidia? How can you tell your wife to call other people? Na unajua kabisa hiyo shida aliyokuwa nayo mke wako anahitaji mwanaume, anahitaji mwanamke. Na hao wanaume akiwaita wakaja kumsaidia, wewe unajua huo uhusiano utaenda mpaka wapi? Moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Endelea basi. I was talking about watu wanapokuwa wanaoana, kila mtu anatoka kwao ana tabia yake.
Mm-hmm. Ndio.
Nikafundisha kuhusu kila mtu anatoka na knowledge na wisdom yake.
Mm-hmm.
Kila mtu anatoka na past experience huko alikotoka.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kama experience yake ilikuwa wanawake ni cheaters, akija kumuoa mwanamke ambaye ni msafi, anakuwa ana asumu kwamba tu labda anataka kunicheat, labda anataka kunicheat.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Na hata culture zetu, the way tuna treat wanawake.
Mm-hmm.
Unaweza kwenda kumuoa mtoto ambaye ametoka kwenye culture ambayo wanawake hawatreatiwi kama kwa kwenu wanavyotreatiwa.
Right.
Kwa hiyo anakushangaa.
Alafu kingine ambako tunakuja nako kwenye experience huwa ni uselfish,
Yes.
uchoyo.
Mm-hmm.
Unaweza ukaoa msichana ambaye ni giver, halafu wewe baba ni mchoyo kama sponji.
Mm.
Unajua sponji ikiweka kwenye maji, sponji huwa haigive away. Sponji huwa inanyonya tu mpaka ikiwa imejaa imefurika, ndio inaanza kudondosha, kwa sababu haiwezi kuhendo tena.
Inafio
Kuna uchoyo mwingine ni hatari sana.
Mm.
Yaani uchoyo unakuwa umekomaa kiasi ambacho hata kwenye fedha za kifamilia
Mm.
baba anataka ashikilie fedha za familia, anakuwa anatuma hela kwao kwa siri. Wewe mama huwezi kuwatumia fedha ndugu zako kwenye shida.
Au ana mambo yake ambayo anataka kuyaccomplish ndio ya muhimu.
Halafu anaendelea nako katabia, mwaka wa kwanza, mwaka wa 7, mwaka wa 15, mwaka wa 18, unafikiri utaendelea tu hivyo hivyo? Jamani, nimesema mwanadamu yeyote mambo yakijaa, asipoventi ataanza kwanza kuchukua action.
Mm. Mm.
Utashangaa siku moja mwenzako anakukimbia. Na mara nyingi moyo unaanzaga kukimbia kabla mwili haujakimbia.
Mm. It's true.
Moyo unaanza kukimbia kabla mwili haujakimbia.
Mm-hmm.
Ukiona mwili nao umekimbia kufuata moyo,
Ujue basi.
tena mara nyingi moyo unaanza kukimbia, halafu baadaye mwili unakimbia. Lakini kinachotia moyo, Mwili unakimbilia hapo hapo ndani ya nyumba tu. Wewe unalala chumba cha hiki, mwingine analala chumba cha huku.
It's true.
Moyo ulianza kukimbia kwanza. Sasa mwili umefuata, unakimbilia kwanza ni hapo ndani.
Na nyie ndo mlipendana.
Sasa usipokuwa mwangalifu ukaliona hilo kama ni jambo la hatari, ukalifanyia kazi, we kazi yako tu ni unakunywa pombe, unalala zako tu, uko pale tu, unazubazuba tu, unazubazuba tu. Unaona kwamba unafikiri kwamba huyu nitamletea tu kitu fulani, huyu nitamnunulia Gucci, huyu nitamfanyia, huyu nitampeleka vacation, huyu. Usijue ya kwamba
Moyo.
hilo gapu linapanuka tu, linapanuka tu. Moyo na uogopa moyo.
Ni hatari.
Moyo ukifanyaga maamuzi, halafu akili ikakubaliana na moyo, halafu mwili ukasema twende kazi, hao watatu wakikubaliana, kule kukimbia kwa ndani ya nyumba huwa kunamalizika.
Ah. Ni hatari.
Unasikia next time kama akiwa mwema hataki magomvi, ukirudi nyumbani unakuta yeye na watoto hawapo.
Ni kweli.
Mungu atusaidie, alisaidie kanisa, alisaidie ndoa zetu. Ukimfinya mwenzako uwe mwangalifu. Ukisikia nalalamika, rudi ukae chini uanze kuongea, ili kama unamfinya kwa bahati mbaya uweze kujua kwamba hapa sikuwa najua. Muelewane, kuwe kuna balance. Hakuna anayeolewa au kukaa kwa mume au mke aishi maisha ya kuteseka.
Kweli, hakuna.
Hakuna. Ni wale tu walioitwa na Yesu kuufia msalaba.
Na msalaba saa nyingine wanaukimbia vile vile.
Kuufia msalaba. Na sijui ni wangapi ambao bado wanataka kuufia msalaba.
Wako tayari kuufia msalaba.
Manake hata wale tunawajua ambao ni wafia msalaba, wale ambao ni nyundo ya Yesu, kuna mahali vitu vikibana sana, wafia injili, wafia injili, kuna wafia injili, vitu vikibana sana, vikabana, vyuma vikabana, vyuma vikabana, vyuma vikibana, vikabana, unasikia
Wafia Injili. Wanaachia msalaba. Msalaba umeenda chini.
kwisha msalaba chini, muha hayupo.
Baadaye ndio anakumbuka, kumbe sijabeba msalaba. Jamani, hebu nipeni msalaba wangu.
Bwana, vipi bwana? Bana, mi bwana, mi bana nilizidiwa bana. Ninawaambia, nawaambia hawanisikii. Nawaambia kwa nimezidiwa, mwenyewe mko mnaona jamani. Kila siku maombi, kila siku maombi. Kumbe mwenzenu nimechoka. Nikirudi nyumbani ni maombi. Nakuta mama kwenye maombi, nakuta baba kwenye maombi. Sasa nikawa nimezidiwa bwana. Nilisikia msalaba ule, niliusikilia vizuri sana, lakini bwana, bwana. Basi Bwana Mungu anisaidie kweli. Usifanye mchezo. Usifanye mchezo. Moyo ukikubaliana na akili, halafu mwili ukasema twende jamani. Unasikia hey, mwili hey, uko wapi? Hey, moyo hey, uko wapi?
Twendeni.
Twende, twende, twende. Utabakia hapo na TV. Mungu atusaidie.
Amen.
Andika haleluya.
Hey, uhuru wa Yesu jamani.
Andika haleluya. Andika hapo.
Wadumu hata milele.
Andika haleluya. Jamani, tunakuza watoto. Zamani ilikuwa ni hey, mtoto akina tu wa!
Piga.
Tuko Ulaya, mtoto akina wa! Siku hizi ukiwa anakwambia hold on.
Why?
Why? Why? Unaweza uka ignore why wakati kana miaka 6, 7, 10, 13, kakipiga 14 kanaanza kuwa vingine vingine. Kakipiga 15 amerefuka, anakifua na yeye kidogo unaanza kuona kuna mabadiliko hapa. Wakipiga 17, oh ndio kabisa. Kwa hiyo kuna namna lazima uwe unajua kuelewana. Sasa kama hujui kuelewana na mke, ukataka ufanye mazoezi kuelewana na watoto, yaani ni vurugu hapo, tayari ni mlango wa shetani ameupata. Ndugu zanguni, Muha hapo angesema ndugu zanguni, ndugu zanguni, ningependa, lakini mimi nataka kusema ndugu zanguni, akina baba, napenda kuongea na ninyi. Wamama wanalalamika wengi, wamama wanalalamika sana.
Ndio.
Sasa sisemi hivi kumaanisha kwamba wamama wote wanalalamika, lakini kuna wababa pia wanalalamika. Yaani unakuta mke ni jabari, mke ni nginga nginga, yaani mke ni
Ni kweli. Sawa, Wamama tumemuelewa.
Yani hajali, hatoi chozi, hakuna, ni kikiti kikiti kikiti. Baba sasa hajazoea, mume wako hajazoea makikiti kikiti. Amejaribu kidogo kujipapanua kidogo, akasema usifanye hivyo, lakini akaja kugundua kwanza ana mwili mdogo, halafu pia akagundua kwamba hawezi au makeke, kuna hukumu anapata moyoni, anaishia tu kuachilia wewe uwe bingwa, anakaa ndani ya ndoa anahuzunika, mwisho afurahii ndoa, mwisho anatafuta biashara ya kumfanya awe anashinda kwenye biashara, kumbe anajaribu kukimbia kutafuta amani, maana ndani ya nyumba hakuna amani.
Ni kweli.
Wako wamama wengine anakuwa bize kwa sababu ndani ya nyumba hakuna amani. Kuna wengine anafurahia kila ikifika asubuhi anasikia amani kwenda kazini, anasikia vizuri kwenda kazini. Saa ya kazini ikifika kutoka kazini, anapoteza ile raha ya kurudi nyumbani, na yamkini anarudi nyumbani kwa sababu watoto wanamfanya ajisikie vizuri.
Jesus. Mm.
Ukisema una... Tumeenda muda gani?
Mm.
Tumesha kwenda saa 1 na dakika 13.
Mm.
Nisikilize na watu wa Mungu.
Mm.
Mpende mume wako, mpende mke wako.
Mm.
Love is two way.
Mm.
Love is two way. You take, you receive, you also give.
Mm.
Halafu love haitakiwi kuwa na selfishness.
Mungu tusaidie.
Halafu raha ya love lazima vile ambavyo mwenzako havipendi uviache.
Mm. Ni kweli.
Uviache kwa sababu unamthamini huyo.
Mm.
Wewe unafikiri kwa nini huwa tunaacha vitu?
Ni kweli.
Wewe unafikiri ni kwa nini kuna watu tunawaacha? Kwa sababu huyo niliye naye namthamini sana.
Mm.
Sasa wewe kama huwezi kuacha vitu kwa ajili ya huyu mwanamke, unasema unamthamini. Unamthamini kwa namna gani? Yaani unakuwa mbishi kabisa yani.
Na kuna wakati mwingine unaviacha vitu kwa sababu ya usalama wa mwenzio.
Chi.
Kwa sababu nimeona wakati mwingine unaweza ukalalamika kwa mke wako au mume wako kitu, mume wako au mke wako akasema kwamba hata sijui kwa nini nakuwa threatened na yule mtu. Huyu shida yake hajiamini. Unanielewa? Mume wako anakuambia labda unalalamika kitu, anasema hujiamini.
Naweza nika
Swala sio kujiamini. Huko kujiamini kuna kitu kimezalika ndani yangu, ndio maana sijiamini. Mtu hawezi kuto kujiamini kama hajawa threatened. Kuna kitu kimemtisha mke wako, kuna kitu kimemtisha mume wako, ndio maana anakuwa threatened.
kuna kamuvu umefanya.
Mume wako anakuambia wewe mama, uwe mwangalifu na rafiki yangu fulani. Be very careful na rafiki yangu fulani. Anavyokutazama hakutazami vizuri, anakutazama kwa jicho la kukutamani. Alafu wewe unamwambia mume wako, unajua shida yangu mume wangu, wewe hujiamini, wewe
My God.
hujiamini. Lakini mume wako ameona zaidi ya vile ambavyo wewe unamwambia ajiamini. Inawezekana yule mwanaume mwingine ndo aina ya wanaume ambao wewe unawapenda.
Hey! Toba.
Kwa sababu wengi wetu wakati mwingine tunaolewa na wanaume ambao sio kama ni our chaguo letu. Maneno uliambiwa yakakuzigiza ukaishia kuolewa.
Naweza nikaongeza
Sasa utanipotezea pointi yangu.
naweza nikaongeza kidogo.
Usije ukanipotezea pointi yangu.
Naweza nikaongeza kidogo hapo.
Ndio. Usinipotezee pointi yangu.
Wewe mume au mke anakujua kwamba aina fulani ya wasichana, aina fulani ya wanawake unawapendaga sana. Halafu kwa bahati nzuri au bahati mbaya, huyo ndiye ambaye yuko anakuangalia kiaina,
Ana yale maeneo ambayo wewe yanakusumbua. Kwa hiyo anapokuja kukwambia, kukushtua bwana, be careful na fulani.
kukushitua.
Ndio mimi najua ni rafiki yangu, lakini be careful. Wewe unajua hujiamini, kila ukiniona na yule demu, wewe unafikiri tu mimi namtaka. Lakini nikichukua simu yako, mchana uliongea naye, jioni uliongea naye, usiku unaongea naye.
Hey! Hey! We!
Unanisikia? Mimi huna huo wa kuweka time kwangu mimi kuongea na mimi namna hiyo.
Sikiliza.
Mnanisikia watu wa Mungu?
Sikia vitu sasa.
Unasema oh, wewe tu uko intimidated. Intimidated na kitu gani?
Sikiliza vitu.
Huo ni ukweli. Listen to me watu wa Mungu. Macho yanaongea.
Come on.
Let me give you verse. I mean, ngoja nikupe andiko kutoka kwenye Biblia.
Come on. Jesus.
Itatusaidia.
Jesus.
Kwenye ndoa huwa tunafundishwa umuhimu wa communication, Pastor Donis.
Kabisa.
Communication is number one. Communication inakuja before finances. Communication inakuja before sex. Because hautaenda kulala na mkeo au kumuoa mkeo kabla mja communicate.
Alafu communication ni somo pana.
Yes.
Kuna kucommunicate katika level mbalimbali.
Exactly.
Kuna kucommunicate katika fedha za nyumba, kuna kucommunicate katika mapenzi yenu, kuna kucommunicate katika malezi ya watoto, kuna kucommunicate katika malezi yenu.
Ndio.
Unajua ninyi mtu na mke wako mnaleana, unajua vile mnaleana bwana, mnaleana, mnatoana vitabia fulani fulani, mnasaidia, yani mnaleana.
Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo communication iko kila mahali, lazima uzielewe hizo. Alafu communication lazima umsome mwenzako, ujue nikimwambia katika hali gani huwa anaelewa, nikimwambia katika hali gani huwa haelewi, nikikosea nikazungumza nikiwa katika position fulani huwa haelewi. Hayo yote lazima uyachunguze uweze kuyajua. Tunaleana. Kwa hiyo communication mama naileta hapa ili kuweza kuongeza umuhimu katika tunachokizungumzia. Endelea.
Kwa hiyo communication, pastor, iko ndani ya, there are some skills we have to sharpen them in our relationships.
Kabisa.
So one of the things that you use to sharpen your skills in your marriage is learn to communicate with your eyes. To learn to communicate with your eyes is very, inasikitisha sana kwamba tukiwa tunaanza mapenzi, we are so good in eyes. Ninaweza nikakaa na watu 20 hapa na communicate na mwanaume ninayempenda au niko naye kwenye mapenzi na wengine hawajui. Kututumia macho tu, sihitaji kutumia vitendo. Nikimwangalia tu najua tunatakiwa kutoka saizi.
Sasa wapendwa, wale wenzangu ambao tumetoka Pentecoste, wale wenzangu wale, sikiliza vizuri, maana sisi wengine kabila tulizotoka na mazingira tuliyotoka, kunakuwa wengine unakuwa na kaibu kamacho kumwangalia, si umeona wengi mnaona kunakuwa kutokana na ulikotoka.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo kuna mahali lazima ufike ujifunze, ndio maana nasema learn, maanake jifunze kucommunicate kwa macho. Ukijua ya kwamba umetoka wewe ni mtu wa aibu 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 aibu, unaanza kufanya mazoezi ya kuongea, kumwangalia mwenzako kwenye macho.
Lakini pastor, nikwambie kitu cha ajabu. Hata wenye aibu wana communication kwenye macho.
Ndio mama.
Kwani ulichumbiwaje? Ngoja. Ulikuwa na aibu, ulifikaje kitandani? Kwenye mambo ya mtu na mwanaume, aibu huwa inapukutika. Kwa hiyo ukiwa kitandani huwa unajifunga kitambaa.
Sasa
Ngoja, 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 kuna kitu nataka kusema. Ngoja, ngoja, ngoja. We come from different culture. Different culture. Lakini mapenzi hayana culture.
mapenzi hayana kacha, lakini
Utakuta mtu ana aibu lakini ana mimba.
okay, so lakini mimi kwanza sikubishi sipingi unachokisema.
Nataka nisisitize, kuna kitu nataka niongee.
Go ahead, go ahead, go ahead, go ahead.
Mapenzi hayana culture. Nitakwambia kwa nini nasema mapenzi hayana culture. Mapenzi ni nature ndani ya mwanadamu. Hamu ya mwanamke au mwanaume haijali una aibu, haijali kipofu, haijali kichaa. Ndio maana unaweza kukuta mtu kichaa barabarani anatembea na mimba, hajui nani alimpa mimba.
Alafu kinachonimaliza kuliko yote, jamani, msicheke, ni hali tu ya katika hali ya kuwaza.
Ndio ba. Ndio.
Najua huwa tunawaza, yaani hata kipofu anajua aguse wapi.
Kabisa. Kabisa.
Ni hatari.
Oho.
Yaani anaweza kaa kabisa hivi
Sawa. Naona.
aende kushika wapi?
Kabisa.
Si ni hatari hiyo mama?
Ni kabisa. Unanisikia?
Mapenzi ni hatari mama, ni baya.
Mapenzi ni hatari. Kwa hiyo nataka kusema kwamba learn to communicate. Jamani mpo? I don't see your comments. Are you guys okay?
Jamani tupo?
Oh, we went a little bit deep. Jamani mko?
Jamani tupo? Asante, asante mama, asante sana.
Amen, amen. Kwa hiyo learn to communicate with your eyes.
Unaweza ukamkataza mumeo kufanya kitu kupitia macho.
It's true.
Unaweza kumkataza mtoto wako kufanya kitu kupitia macho yako tu.
Very true. Unaweza kumuonesha mtu mume wako mke wako hupendi jambo fulani kwa macho tu.
Unaweza ukamwambia mko somewhere wewe na mume wako na group la watu, ukamwonyesha mume wako kwenye macho kwamba tuondoke sasa hivi because whatever inafanyika hapa we are not supposed to involve ourselves.
Nachafuka.
Mungu alipompa mtu mwanadamu macho, wanasema hivi, somebody has said that the eye are the window to the soul. Macho are the window to the soul. When you talk to someone, especially to a loved one, it is important to look him or her directly in the eye. Kwa nini? Macho yana uwezo wa kukuonyesha kama mtu ni mwongo au ni mkweli.
Kabisa.
Macho yana uwezo ya kukufanya wewe udiscern some things kwa mtu fulani. Kuna mwingine akiongea na wewe kama anakudanganya, hauwezi kuangalia usoni. Hawezi kukuangalia usoni. Kuna wanaume au wanawake waliwafanyia wake zao vitu vibaya sana. Siku zote walikuwa na ujasiri kwa sababu wake zao walikuwa hawajagundua.
Kweli kabisa.
Siku alipokuja kujulikana alikuwa anashindwa kumwangalia mke wake kwenye macho.
Kweli kabisa.
Kwa sababu ndio kumwambia kwamba vitu vyote nilikuwa nakwambia siku zote nilikuwa nakudanganya, leo siwezi hata kuangalia usoni kwa sababu umediscover the truth. Kwa hiyo kuangaliana kwenye macho is very important. Okay, pastor ananigusa kwamba niishie hapo.
Nataka tuishie hapa kwa leo.
Nitaishia hapo leo.
Tutaendelea tena na kipindi hiki tunavyoendelea mbele. Wale ambao unategemea kuolewa au kuoa, nikupatie mashauri ya muhimu ambayo ni vizuri uyafanyie kazi.
Ndio.
Jambo la kwanza, usiolewe au usioe kwa pressure.
Ni kweli.
Pressure inakuja katika form mbalimbali, katika mitindo mbalimbali. Unaweza ukajikuta unataka kuolewa kutokana na wanaokuzunguka wanakusukuma.
Ndio.
Unaweza kuolewa kwa sababu ya matatizo. Unaweza kupata pressure kutaka kuolewa au kuoa kwa sababu unatafuta mtu wa kukusaidia na uchumi. Hali ya uchumi imebana. Kuna sababu ukizitumia kwenye kuoa au kuolewa ni sababu ambazo sio nzuri. Ni vizuri tuwe na muda wa kuomba zaidi na kumsubiri Mungu. Namba 2, tengeneza tabia ya kuomba Mungu na kuwa mtu wa kupenda kumsikiliza Mungu.
Ndio.
Kuna tabia lazima uziache kabla hujaoa au kuolewa.
Ndio.
Narudia tena, kuna tabia lazima uziache kabla hujaoa au kuolewa. Juzi tulizungumza na leo narudia tena. Kuna tabia ukisimama kuifanya kwa siku 40 kabisa inakata. Lakini ina tabia, hiyo tabia ina mtindo wa kutaka kurudi.
Yeah. And that is natural and some things in the spirit.
Kwa hiyo lazima utakapokuwa umeikata, lazima ujipatie covenant, kiapo, au ujipatie kiapo kwamba kuna mahali sitaendaga, kuna watu sitafanyaga urafiki nao.
It's true.
Kama ulikuwa una shida na wanawake, ukafika mahali fulani ukaweza kukata kutokulala na wanawake, Bwana akakupa uwezo na uneema ukaweza kufanikiwa.
Bwana akakupa neema.
Kuna watu lazima waache kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu wanakuwa na tabia ambazo wanaweza wakatrigger hiyo tabia ambayo wewe umeiacha ikarudi tena. Kuna sehemu inabidi ujifunze usiende.
Hatari.
Kuna tabia lazima ujifunze, kuna mahali lazima usiende tena, kwa sababu ukienda huko mazingira yalivyo yana trigger. Kwa hiyo fanya mazoezi kuacha tabia fulani fulani kabla hujaoa au kuolewa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na la mwisho, ukipata mchumba mtarajiwa, muwe na mazoea ya kuomba, muwe na mazoea ya kuwa mnaweza mkaomba pamoja, muwe na mazoea ya kuweza mkafunga. Hiyo tabia hata mtakapooana msiiache. Ni muhimu sana, inaleta umoja katika ndoa. Ndoa nyingi ambazo mke na mume hawawezi kuomba pamoja kabisa, kuna vitu nakuwa shida kwenye kuelewana. Mungu awabariki, Mungu awalinde, Mungu awafanikishe, Mungu akulinde na mabaya usiyoyajua katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Naomba niongezee kidogo hilo swala la kuomba Mungu and then ukapata mchumba, ukawa na uhakika kama ni Mungu amekupa, then mkaoana, ndani ya ndoa ukawa na vitu tofauti.
Go ahead, ma'am.
Tarudia tena, umemuomba Mungu mke au mume, ukampata mume na ukaamini kama ni Mungu ndio amekupa, lakini ulipoingia kwenye ndoa ikawa tofauti. Haimaanishi kila kitu cha kimungu kitaenda smooth.
Jesus.
Mungu ana tendency kwenye Biblia ya kukuambia mwisho wako, hakuambii utapitia nini.
Jesus.
Alimuonyesha tu Joseph kwamba hivi ndio utakavyokuwa.
Jesus.
Alikuwa anampa ndoto, lakini hakumuonyesha Joseph jela atakazoingia.
Ndio.
Hakumuonyesha Joseph kama kuna mwanamke ataka kulala naye.
Ndio.
Hakumuonyesha Joseph vitu vingi sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo haimaanishi kwa sababu umemuomba Mungu ukapata mume ukaingia kwenye ndoa ukakuta mume yuko tofauti na vile ambavyo umeomba useme sio Bwana.
Hallelujah.
Hapana. Hata kama mume hataki kuomba, wewe omba. Mungu anasikia.
Kabisa.
Ana uwezo wa kuvunja na kuharibu kazi zote za shetani.
Kabisa.
Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ninaamini kwamba kila mwanaume aliyeke duniani ana ubavu wake.
Jesus.
Na mwanaume au mwanamke kuwa na tabia mbaya haimaanishi kwamba hatapata mume au mke.
Jesus.
Kwa hiyo Mungu aliyetuumba ndo anajua kwamba tabia hii huyu mke ndo atamfiksi huyu.
Jesus.
Tabia hii huyu atatakasika kupitia hiki.
Jesus.
Kwa hiyo tusikimbilie kusema kwamba kwa sababu mume wako anakupiga sio kutoka kwa Bwana. Ila usitake the abusement for so long.
Jesus. Kabisa.
Hicho ndo nataka kusema. Nataka kusema ni kwamba wanawake from the time of the Bible, sisi ndo tunatakiwa kuomba kwa bidii.
Kabisa.
From the time of our Lord Jesus Christ, from the beginning, wanawake walijulikana kwa kumtafuta Mungu.
From the beginning. Hey, Jesus.
Wanawake walijulikana kwa kuweka familia pamoja.
Ndio.
Wanawake walijulikana kwa kuwanecha watoto kwenye kumcha Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo ninawaomba wamama tubadilishe mtazamo wetu.
Amen.
Tubadilishe mtazamo wa jinsi tunavyoangalia ndoa. Ukimuona mume wako ana moto sana, usifikirie atakuwa na moto kila siku.
Jesus.
Hauwezi kuwa umekaa unategemea moto wa mume wako. Kwa hiyo utakuja kumuombea siku ukisikia ameanguka.
Jesus. Jesus.
Hauwezi ukautegemea moto wa mume wako 100%. And I'm so sorry nasema mume wangu akiwa hapa.
No, ni sawa. Sawa kabisa.
Mwanaume anategemea kusimamishwa na mwanamke, kuombewa na mwanamke, kutiwa nguvu na mwanamke.
Kabisa. Kabisa.
Biblia inasema wanawake watawalinda waume zao.
Kabisa.
Kwa hiyo wewe ambaye mume wake ni mtumishi wa Mungu, hata kama na nguvu, akiongea moto unatoka mdomoni, na kuambia unaweza kukuta ule moto sasa kitanda kikamshinda na ule moto.
Hey!
Tusifanye mchezo na ulimwengu wa sasa hivi.
My God.
Sex ni sehemu iliyowekwa ambayo inaleta luxury, inaleta kupumzika.
Ha!
Kwa hiyo tukiichukulia juu juu, tutakuwa tunashangaa mabishop wanaanguka, wachungaji wanaanguka.
Ha! Ndio.
Nasema jamani, alikuwa anampenda Mungu kabisa, alikuwa anaomba. Swala sio kuomba, swala ni kulindwa.
Hey! Neno kubwa kulindwa.
Wanatakiwa kulindwa, kuombewa, kuonywa, kuambiwa be careful pale usiende, mimi nitaenda.
Unalindwa katika mengi.
Nasikia mume anataka kusema wewe tulie nyumbani, mimi nitaenda pale.
Unalindwa katika maeneo mengi
Unalindwa katika maeneo mengi, unamlinda mume wako katika maeneo mbalimbali.
mbalimbali.
Amen. Amen. Mungu awabariki sana.
Nimalizie la mwisho la kwa wale ambao tumeoa au tumeolewa, ndoa. Nizungumze zaidi na wababa.
Amen.
Akina baba, ninapenda kuwaomba please, kaa na mke wako kama,
Mtoto wako wa kike.
nataka kutumia neno zuri zaidi, kaa na mke wako kama kuna kofia, okay, kuna kofia tano ambazo mimi huwa nazivaa kwa maisha nayoishi na haka kasichana haka. Kofia tano.
Na Mungu alinisaidia, huwa najua kuziswitch wakati wote bila shida, automatic vup vup, imebadilika kofia nyingine.
Mm.
Na hizo kofia zinanisaidia sana kumfanya huyu msichana asitoe chozi.
Sawa.
Nunu, sikuwahi kukwambia,
Ndio.
siku moja nilihudhuria ndoa, harusi Moshi nikiwa shule.
Ehe. Eh. Eh. Mm.
Mchungaji akawa anaifungisha ile ndoa.
Mm.
Na si I don't know, moyo wangu sijui. Akasema sentence ilikaa kwenye mind yangu mpaka leo.
Mm.
Akasema hakikisha huyu msichana humletei maisha yatakayomtoa machozi.
Mungu wangu.
Mimi kaniingia vingine. Hakuna kitu ninakilaani na kukikimbia kama kitu ambacho kitakutoa machozi.
Mm.
Yani afadhali kiwe kitu ambacho sikujua, lakini kitu najua kitakutoa machozi, ninapambana nacho.
Jesus. Mm. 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 Asante sana.
Hizi kofia tano, ngoja nikushirikishe kama mbili tatu hizi, hopefully akina baba utaweza kuzifanyia kazi.
Mm.
Moja kabisa, ukimuoa huyo msichana, fanya bidii uwe rafiki yake.
Mm. Mm. Mungu wangu. Kweli.
Fanya bidii uwe rafiki yake.
Mm.
Ili kujua urafiki ni nini, angalia tabia za marafiki.
Mm.
Marafiki hawaumizani umizani.
Mm.
Marafiki wanapoongea hawafokeani.
Jesus.
Usimfokee huyo msichana.
Jesus.
Hata marafiki wakihuzunishana, nizungumzie marafiki watu wazima, sizungumzie vijana vijana tu wako wanarukaruka. Watu wazima wakiumizana huwa wanaongea na tone. Tone kwa Kiswahili ni nini? Tone. Tone ya sauti zao zinakuwaga za utu uzima. Usimkaripie karipie mwenzako.
Mungu wangu.
Usitumie sauti kali kwa mwenzako. Unasema, mimi ndivyo niko hivi, mimi ndivyo nilivyo. Mimi hivi ndivyo nilivyo. Mwenzako hayuko hivyo. Kwa lazima ubadilike uweze kutap. You have to tap into the kind of a woman you have.
Ni kweli.
Lazima ufanye bidii kuwa kumfanya awe rafiki yako. Awe rafiki yako kiasi ambacho kuna vitu akianza kukuelezea, akianza kukupa story mke wako, onesha interest, onesha kufurahia, ili kila akipata ka story anataka kukuambia wewe.
It's true. Eh.
Kila akipata ka story anataka kukuambia wewe. Usiwe tu jabali, jamaa fulani hivi gumugumu tu, jamaa fulani tu hivi yani, kwa hiyo iliendaje? Aha. Okay.
Alafu wewe huwezi kumsikiza mke wako kwa attention.
Oh.
Yaani wewe lazima mke wako akiongea na kitu na wewe unafanya vitu vingine.
Yeah. Yeah. Alafu yeah, how can you divide?
How can you divide your time with your wife? Kunatakiwa kuwe na muda ambao mke wako akizungumza unaweka vitu chini.
Yeah.
You just listen to her.
Kwa hiyo tengeneza mazingira kukafanya kasichana kawe kanataka kuongea ongea na wewe mara kwa mara.
Yeah.
Kila ukiwa kazini anapiga simu anataka kuambia ka story, amesikia story.
Mapenzi yana utoto jamani.
Yeah, yani mapenzi yakikosa utoto yanapoteza raha yake bwana.
Kabisa.
Yanapoteza raha yake. Lazima kuwe kuna kautoto fulani ndio yanakuaga moto moto.
Kabisa.
Moto moto. Haleluya. Nimesema haleluya.
Eh,
Lazima kuwa kuna utoto. Kwa hiyo kofia ya kwanza, lazima utengeneze urafiki na huyo msichana.
ni kweli, ni kweli.
Umfanye ukiwa haupo hasikii kupumzika. Ukiwa haupo, yani kuna usipokuwa rafiki, ukiwa haupo anajisikia yuko huru zaidi, anasikia anapumua, anasikia hewa zaidi.
I know.
Ukiingia anasikia kama hawezi kupumua vizuri. Hiyo haikai vizuri. Haikai vizuri kabisa.
Yaani mke hawezi hata kuongea na marafiki zake ukiwepo.
Yeah.
Utakuta unampigia mtu, "Ngoja basi mume wangu ameingia hapa, sitaweza hata kuongea." Na unaongea naye tu kitu cha just a normal thing. Yaani, it's not good.
Kwa hiyo lazima utengeneze hayo mazingira. Alafu ili urafiki huo ukolee, lazima uwe unaepuka vitu vinavyomuumiza mwenzako.
Ni kweli.
Lazima uepuke. Kuna visentensi vingine usivitoe mdomoni, vinamuumiza mwenzako.
Harsh words.
Kwa hiyo the bottom line, tafuta kuwa the best friend.
Mm.
Unaona mfano mbaya huu, lakini ngoja niutumie tu. Mwanamme anatafuta msichana wa kuoa katika wasichana 7.
Mm.
Hao wasichana 7 kuna mmoja ana maintain kumfanya mwenzake huyo mwanamme awe na furaha kila wakati.
And that's a good example, Pastor.
Awe na furaha kila wakati.
That's a good example.
Ana pay attention ili aweze kuchaguliwa.
Mm.
Wewe fanya bidii ya kumfanya mke wako Awe ana furaha mara kwa mara. Kama akihuzunishwa, sio wewe unayemhuzunisha, na kama akihuzunika, wewe unakuja, wewe unakuwa ni mikono inayoleta comfort kwenye moyo wa mke wako anapokuwa ameumizwa na jambo.
Mm. Mm. Ndio.
Wewe unakuwa ni mdomo unaozungumza maneno yenye comfort akiumizwa mke wako. Wewe unakuwa ni feelings ambazo zinampa comfort mke wako, kwa sababu akitokea mwingine ambaye analeta comfort kwa mke wako, ambaye analeta maneno ya comfort kwa mke wako, ambaye analeta feelings za comfort kwa mke wako,
Mm. Na ni hatari, ni hatari sana. Mm-hmm.
kama Bwana hasaidii
Ah.
huko tutoke. Nisiendelee huko. Kwa hiyo kofia ya kwanza, lazima utafute kuwa rafiki.
Mm.
Mahali pengine unakuja na kazawadi kadogo nyumbani. Wewe baba, mwaka mzima unatokea kila ukitoka kazini umekuja na makoti yako tu, hujawahi kuja hata na kendi, hata na kapipi, hata kazawadi kadogo. Mwaka mzima unakuja na mafaili yako tu.
Pole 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 pole.
Hey, mnaendeleaje hapa?
Si analeta mshahara lakini Pastor Donis.
Mshahara unaita mshahara acha bwana mama, acha mambo hivi.
Mshahara.
Kuna tu vitu fulani unakuwa unaleta, ndivyo mapenzi yanavyotengenezwa. Na mapenzi bwana, kuna mahali huwa usikaribisha uzee, usikaribisha uzee. Tumekuwa wazee bwana, tumekuwa wazee. Tena sisi akina baba, we mwangalifu, mara nyingi akina mama huwa hawawahi kuwa wazee kama sisi. Kwa hiyo lazima hata kama ukisikia mwili wako unataka kuleta uzee, lazima hi hop hi hop push hey push hey.
Mazoezi. Mazoezi, mazoezi yashatushinda jamani.
Lazima kata, kwa sababu hawa wasichana ni hatari bwana. Jamani, saikolojia ni hatari. Soma saikolojia. Kuna vitu mind ikiconceive vibaya inakwenda kuaffect mwili mzima.
Ni kweli.
Mwili mzima unakuwa affected. Kwa hiyo akianza kuona uzee uliozubaazubaa, ambao hata ikifika labda kwenye tendo la ndoa kuna hali ya kuzubaa, hali ya, na mwenzako labda, mimi sijui, labda mwenzako anapenda kwenye tendo la ndoa kwa kidogo kuna ujeshi ujeshi au kuna mikiki mikiki, alafu sasa anaanza kuona ile hali inakuwa sio nzuri.
Basi.
Mimi nakushauri bwana,
Mazoezi. Sawa.
vuta ile, vuta ile, vuta ile. Haleluya.
Amen. Amina.
Tunaelewana.
Natosha Pastor.
Kofia moja hiyo. Kofia zingine nitaendelea, bado nne, bado nne. Tutaendelea siku nyingine.
Jamani.
Tunawapenda.
Mungu awabariki.
Mungu awabariki sana.
Yaani Mungu awabariki. Let me niwashukuru watu wa Mungu jamani.
Jesus.
Mungu awabariki sana. It's good to see you my sister Pauline. God bless you. Sarah, Mungu akubariki. Sister Egidia, Mungu akubariki sana.
Tunawapenda sana.
Betho, Mungu akubariki sana mama. Viva, Mungu akubariki sana mama. Elizabeth Solomon, God bless you. Lisa Bantu, God bless you. Tunawapenda.
Sana.
Janice Kaisi, mdogo wangu, Mungu akubariki. It's good to see you. Mwalimu Chaka wa Musa, wow.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
God bless you man of God. Mungu akubariki sana. Asante kwa kutupenda na sisi tunakupenda baba.
Amen, amen.
Amen, amen. Ungwa, Mungu akubariki. Pastor David Ezekiel, God bless you so much. Thank you for watching us. Nixon, God bless you. Alivin Within, God bless you.
Within.
Mungu awabariki sana Mama Doto, Mungu akubariki sana. Sister Rebecca, God bless you so very much. Jamani tunashukuru. Grace Ivanka, God bless you. Mungu awabariki mno dadangu Tumaini, God bless you. Nyota Christine, Mungu akubariki sana sana sana. Tunafurahi kuweza kuona tena. Gilbert Libabu, Mungu akubariki sana. Thank you. We appreciate. Amen, amen. Oh, Sister Margaret, Mungu akubariki sana Wanjiru. Mungu akubariki sana. The other day I was thinking about you. God bless you so very much.
We miss you so greatly.
Adela Fatak, Adele, Mungu akubariki sana. Christ through, Mungu akubariki. Wow, sijakuona muda mrefu. God bless you. God bless you. Mungu akubariki mno. Joyce, dada Joyce Kasembe, Mungu akubariki. Wote mlioweza kuhudhuria leo, Mungu awabariki. Hivi vipindi vyetu vitaendelea. Tumesikia moyoni kwamba tunahitaji kuendelea na hivi vipindi tena kwa muda fulani. Amen, amen. Grace Han, Mungu akubariki sana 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 sana. Kwa kweli tunawapenda. Pina, Elpina Mfinanga, God bless you. Vicky Mzena, God bless you. Amen. Aziza Fifi, ulikuwaga wapi weye? Nilikukaribisha sasa kipindi kinaanza tu mama, nikakutumia Sasa hii ndo nakuona unaingia. Ah, Mungu akubariki. Mungu akubariki, msalimie sana mama.
Tunakupenda sana.
Mungu akubariki sana.
Amen, amen.
Amen. Amen. Jamani, Mungu awabariki. Wakati tunaendelea kuongea hapa, mtoto wangu wa kwanza Donis Junior akanitumia ujumbe. Akaniambia mama,
Amechukua taarifa.
amechukua taarifa,
Taarifa imetoka sasa hivi tu hapa. Endelea.
imetoka kwamba ule ugonjwa wa coronavirus
Coronavirus.
uko kwenye mtaa wetu. Uko kwenye sio Moss Road.
Moss Road.
Uko nani hapa?
No, ni Moss Road. Kroger located
Oh, sorry. I thought Kroger located to hapa close to us. Okay.
Moss Road.
No. Uko kama dakika 25 from here.
Yeah.
Yaani kuna watu wamedhurika. I was like, oh, you know, when you hear about coronavirus, unajua kama iko state nyingine au, kuna watu hapa na coronavirus lakini ni far from us.
Kwa wale mnaoishi Moss Road, eneo la huko North, basi endelea kuwa mwangalifu, muwe mwangalifu, lakini Kroger ile ya Moss Road kuna mfanyakazi.
Kwa hiyo wale Akina Egidia, be very careful ko. Moss Road kazi ya.
An employee at Kroger store located at 1745 Moss Road has tested positive for COVID-19.
Yeah.
Kwa hiyo Mungu awalinde, tunawafunika na damu ya Yesu.
Damu ya Yesu, yes.
Mungu awashike, tunawapenda sana.
Amen.
Kama mama alivyosema, tutaendelea tena na kipindi hiki. Hatujafundisha ndoa siku nyingi, lakini tutaendelea. Kumbuka tunaendelea kutii sheria ya serikali na hatuko tunakutana kanisani kwa sababu ya huu ugonjwa.
Ndio.
Lakini tuna bills ambazo tunaendelea kuzilipa za kanisa. Moyo wako ukiguswa, umefurahi, umebarikiwa, usishindwe kututumia sadaka kanisa. Usishindwe kututumia sadaka, inasaidia sana kwenye kazi ya Mungu. Na Mungu atakubariki.
Amen.
Tunakuombea kabisa na tunaiombea sadaka yako. Unaweza kuituma kwa kutumia Cash App. Cash App ya kanisa ambayo tunaitumia ni namba ya simu ya Cash App ni 614 260 2636. Cash App number 614 260 2636. Ukishindwa kuikumbuka hiyo namba, tupigie simu, tutakupatia. Tunawapenda sana. Mungu awabariki.
Mungu awabariki sana.
Muwe na siku njema.
Tuwaombee kidogo.
Yes.
Yes.
Yeah.
Tumshukuru Mungu. Endelea Pastor.
Baba yetu Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, Mungu usiyeshindwa na jambo, asante kwa sababu neno lako linasema tuje kwako kwa ujasiri.
Asante. Ndio Bwana, ndio Bwana. Asante Mtakatifu. Asante Mungu mwema.
We shall come to you boldly.
Asante. Ndio Bwana.
Asante Mungu wetu kwa sababu tunasimama kwenye neno lako Bwana, kwamba tukikuomba unasikia.
Ndio Mtakatifu.
Neno lako linasema wawili watatu wakikubaliana katika lolote, wewe utakuwepo katikati yao.
Ndio Bwana. Ndio Mfalme. Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, watoto wako hao Bwana tumekutana kupitia Facebook Live.
Asante. Asante Mwokozi.
Kwa jina la Yesu tunawaweka mikononi mwako.
Asante Masia. Asante kimbilio letu.
Utawalinda na magonjwa, utawalinda na coronavirus, utawalinda hata na magonjwa ya ndoa, utawalinda hata magonjwa yanayojitokeza katika ndoa.
Asante faraja yetu. Asante Bwana Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Asante.
Tunapenda kuona ndoa zinakuwa na afya ya mwili kwanza, magonjwa ya moyo, magonjwa ya kansa, magonjwa mbalimbali, sijui kisukari, tunakemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ndio Bwana. Ndio Mwokozi. Ndio Bwana. Ndio Mwokozi. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. E Bwana, ndio Mwokozi.
Tunaomba afya njema kwenye ndoa zao, mume awe na afya njema, mke awe na afya njema, watoto afya njema, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Ndio Bwana. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Tunaombea afya ya uchumi wao, afya ya uchumi wao kwa jina la Yesu, afya njema kwenye uchumi wao, afya njema kwenye uchumi wao Bwana, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Mfalme wetu. Katika jina la Yesu. Tenda Bwana.
Walinde na mabaya, walinde na magonjwa, walinde na mabaya, walinde na ajali, kwa jina la Yesu.
Funike Mwokozi. Epushe Bwana. Tulinde Bwana. Neema yako tunaitegemea Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Mbariki kila mmoja wao Mfalme, uwashike na mkono wako, ni kwa utukufu wako Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Ndiyo Mfalme. Ndiyo Mfalme. Haleluya. Haleluya. Ndiyo Bwana. Amen.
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 Mungu awabariki sana, tunawapenda.
Mungu awabariki sana.
Tutaonana tena kipindi kijacho. We should go.
Amen. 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 Hallelujah. Asanteni sana. Glory to God.